Jumla 10,000 wewe mwanachama wa Young Africa.
Bane, tuko kwenye supu. Umekuwa ni utamaduni wa Yanga wa supu, na ukiona Yanga anakunywa supu unajua kuna goli 5 hapa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa, maana wale wanahitaji mikopo, lakini pia kufanya huduma mbalimbali.
Hapo sawa. Bana, mimi niko kwenye supu, nataka nione watanipendelea, si unanielewa?
Mwanachama wa Yanga anaondolewa punguzo la
Watanipendelea, watanipa nyama nyingi. Wakinipa nyama ndogo nitaona wananitenga.
ikiwa atafanya miamala hiyo kama kununua jezi na vitu mbalimbali kwenye
Mzee, si unanielewa? Nataka nione nitapewa nyama nyingi.
mbalimbali.
Chome misupu,
NMB Bank karibu yako tumekupata.
si unanielewa? Ni supu. Supu inanukia vizuri, supu ina harufu.
Bwana, sio kupeleka peleka nani kwenda kuchinja mtu.
Yaani huu umekuwa ni utamaduni wa Yanga, kila mkoa matawi yao.
Tumewahi kumnywea supu akatoka salama.
Lazima supu. Na huu ni uimara wa uchumi wa mashabiki. Kama timu haina hela, jamani, supu haiwezekani. Nataka nione nitapewa nyama nyingi. Nishaambia nikipewa nyama ndogo mimi nasema mimi ni mgeni hapa.
Jamaa apendelewe, lazima apendelewe.
Lazima mimi nipendelewe. Upendeleo uwepo. Au vipi mwanangu? Muoneshe shabiki wa Simba yule pale. Muoneshe pale. Yuko kwenye supu. Yaani huku Manyara umoja na mshikamano ni kitu cha kawaida, upendo fresh. Kuna mwingine jamani, si unamuona yule? Wewe muonyeshe kwanza. Yuko kwenye foleni ya supu. Yaani supu Yanga sio wabaguzi. Kikubwa uwe na heshima. Kikubwa heshima tu. Wewe unasemaje? Uwe na upendo, lakini namuona mwanangu wa Simba. Mwanangu wa Simba. Oya, umepewa nyama ndogo. Wewe ni mgeni mwaliko hapa. Inatosha. Supu.
Simba kwenye supu, tunaelekea kula supu hapa Babati.
Hatari hiyo. Naenda kuchukua sahani. Jamani, nimesema nitawapa update. Tapewa nyama nyingi au kidogo?
Kwa nyama nyingi au nyama ndogo?
Nikipewa nyama ndogo nitasema.
Public yote inakwenda kuchukua supu. Na ukiona Yanga
Sisi tumealikwa kwenye supu kaka.
tunakwenda kuchukua mabakuli kama unavyoona.
Chome tangulia.
Bakuli tunakwenda tunachukua mabakuli ya supu kama kawaida.
Kama kawaida jamani, nachukua bakuli hapa.
Sio shida, tuko na ndugu yangu bwana Mchome hapa.
Vipi baza?
Tuko na bwana Mchome.
Alhamdulillah. Ambacho hamjui, kitu ambacho hamjui ndugu zangu watazamaji, Mchome ni kipenzi cha wananchi. Mchome ni kipenzi.
Ndio kawaida kipenzi cha wananchi bwana Mchome.
Nashukuru Mungu wananchi wamekuwa na mahaba.
Tunaitikia bwana Mchome, tunamkubali kama unavyoona wananchi.
Hey. Hapana.
Amia bana.
Mnataka niambie Yanga? Hapana. Jamani, mimi ni Simba. Jamani, nataka niangalie nitapewa nyama ndogo.
Hawezi pewa nyama ndogo. Mimi nitalisimamia.
Nini?
Chome nitalisimamia.
Jamani, nimeambiwa natakiwa nipewe nyama.
Yaani apewe ya ziada.
Tena mimi nataka ni oya, mtazamaji, nimechukua bakuli mbili. Nimechukua bakuli mbili. Nataka nione watanijazia. Nimechukua bakuli mbili, moja, mbili. Nataka nione wananchi wana upendo au watatubagua. Jamani nikipewa
Mimi mwenyewe sio mwananchi.
ngoja walai nimepewa nyama kidogo. Nimepewa nyama. Jamani, nimeomba bakuli mbili lakini nimepewa bakuli moja. Jamani, wananchi wameweka bakuli mbili. Mtazamaji, jamani, dada, fuata maelekezo. Ongeza nyama. Yaani pia kuna utofauti wa huduma yangu na watu wengine. Jamani, nimepewa bakuli mbili za nyama na nawaahidi nitamaliza. Ongeza ndizi dada, ongeza. Mimi naoda jamani wananchi. Tayari nashukuru. Jamani, nimepewa bakuli mbili na asante sana wananchi.
Ehe. Baba, bakuli mbili za kutosha kabisa.
Baba, haya mahaba ni makubwa.
Mahaba. Mahaba ya kutosha.
Yanga hawana ubaguzi kaka.
Hawana ubaguzi.
Licha ya jezi niliyovaa, licha ya kujua mimi ni shabiki wa Simba, lakini bado wamenikarimu kwa kunipa bakuli mbili.
Na bado.
Asanteni sana wananchi.
Asanteni sana Yanga, ndio maana mi napenda kuja mechi zenu. Wamenipa bakuli mbili wananchi, mbili. Asanteni sana ndugu zangu, asanteni sana, asanteni.